Inawezekana kuna dhambi au tabia ya asili inakusumbua, unatamani kuiacha, hujui unaweza vipi kuiacha. Nipe dakika 5 niseme na niombe na wewe. Kikawaida mwanadamu wa kawaida ana roho moja, lakini ana utu aina mbili. Ana utu wa ndani na utu wa nje. Lakini mwanadamu aliyemwamini Yesu Kristo, yeye anaongezewa roho, anakuwa na roho mbili na utu wa aina mbili. Tuongozwe na kitabu cha Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 11 na kuendelea. Maana ni nani katika binadamu awezaye kuyajua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Tunajifunza mtu mwenye roho ya ubinadamu pekee, yeye huchunguza mambo ya kibinadamu, hawezi kabisa kuchunguza mambo ya kiroho. Mtu anayeweza kuchunguza mambo ya kiroho na kibinadamu ni binadamu mwenye roho ya Mungu. Kwa maana hiyo, kuna wanadamu wenye roho za wanadamu pekee na wanadamu wenye roho wa Mungu. Hivyo mwanadamu mwenye roho wa Mungu, Mungu humjulisha mapenzi yake kwa roho wake. Sasa basi, ili uweze kuishinda dhambi na tamaa yote inayokusumbua, ni lazima uongezewe roho ya pili, uwe na roho wa Mungu. Ukiwa na roho wa Mungu, kuna kitu kinaongezeka kwako, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiongezeka ndani yako, utajikuta automatically unaanza kuichukia dhambi. Roho ya pili ikiingia ndani yako, ambayo ndio roho ya Mungu, utajikuta umepata hofu ya kutenda dhambi. Ile hofu ikikomaa, baadaye inakuwa ni tabia. Hivyo utajikuta dhambi kwako ni kitu usichoweza kukitenda kwa kukusudia. Na ikitokea umetenda, ndani yako utasikia hukumu, utasikia dhamiri na kusuta. Utaona kabisa umepoteza ukaribu wewe na Mungu. Hivyo utatumia njia yoyote ile ili uweze kumsogelea Mungu. Lakini ikiwa unatenda dhambi ya kurithi ya asili au dhambi ya kukusudia, alafu unajikuta usikii dhamiri ya hukumu wala usikii lolote linalokuhukumu ndani yako, basi ujue ndani yako roho hajakaa. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 1. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Hapa tunaona dhamiri ya ndani inavyoweza kumshtaki mtu. Unaweza kuonekana mbele ya macho ya kibinadamu wewe ni msafi, lakini dhamiri yako ya ndani inakwambia hapana, wewe si msafi, kuna mahali umekosea, kuna mahali unahitaji utengeneze. Dhamiri safi huleta baraka za kimwili na za kiroho. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Jambo muhimu ambalo nataka nikuingizie, ukiona dhambi au tabia inakusumbua, unatamani kuiacha, lakini mara kwa mara inajirudia, kwanza anza kuidharau ile tabia au ile dhambi. Angalia tangu umeifanya imekupa faida gani na imeleta madhara gani kwako. Utagundua madhara ni mengi kuliko faida, lakini pia heshima yako inashuka kwa kufanya hivyo. Watu wanakuona ni wa kawaida. Huenda ndani yako una kitu kikubwa, huenda familia inakutegemea, jamii inakutegemea, na Mungu anataka afanye mabadiliko kupitia wewe. Angalia tangu umeanza kutenda kuna faida gani umeipata? Utagundua hakuna faida uliyoipata. Basi kwa kufikiri hayo, inabidi ufanye jambo la pili. Jitenge na watu au mazingira yanayoweza kukushawishi kufanya au kurudia tena hilo kosa, na usikae mazingira ya peke yako kwa muda mrefu. Jichanganye na watu ambao wanaweza kukuingizia kitu cha maana. Jichanganye na watu ambao wanaweza kukupa faida. Jambo la muhimu pia, jipe muda wa kuomba. Jipe muda wa kumtafuta Mungu. Kama kuna muda ambao ulikuwa unautumia pengine kwenye simu yako kuweza kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikakutenga na ufalme wa mbinguni, basi tumia muda huo huo kutafuta vitu vinavyoweza kukusogeza karibu na Mungu. Watu wengi kwa simu zao wamejikuta wako mikononi mwa adui. Kwa simu zao wamejikuta wamekuwa mateka wa kudumu. Hiyo hiyo simu imewafanya wengine wapokee uponyaji. Hiyo hiyo simu imewafanya wengine waweze kupiga hatua kubwa za kimaisha. Itumie simu yako kutafuta elimu ya maisha, elimu ya kiroho na mambo mengine ambayo yanaweza kawa ya maana katika ufalme wa mbinguni na maisha yako ya hapa duniani. Ukweli wa mambo, kuna tabia za asili ambazo kwa hizo pia zinaweza zikakutenga wewe na Mungu. Kuna watu wana tabia ya hasira. Hasira iko ndani yake. Hasira ikikupanda unakuwa na maamuzi magumu, unakuwa na mawazo ya hatari, mawazo mabaya. Huko mwingine tamaa ya pombe imekukamata, tamaa ya bangi imekukamata, roho ya uasherati na uzinzi iko ndani yako, roho ya masturbation kwa vijana wa kike kwa wa kiume iko ndani yako. Unawaka tamaa, kama hujafanya vitu vya namna hiyo unasikia mwili wako kama bado una kiu. Hiyo ni madhabahu ya shetani, lazima uikatae, lazima uichukie.
Uko mwingine unakula udongo kupita kawaida, unakula mchere kupita kawaida. Kuna vitu ambavyo unavitafuna au unavipenda vimekuwa vimezidi ile hali ya kawaida, kile kiwango cha kiasi kimepita. Leo ninakuombea hizo hali zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo unahitaji kujiunga na maombi haya, inua mkono wako juu. Bwana Mungu, ninaomba rehema juu ya mtu huyu, ninaomba umsamehe, natubu kwa ajili yake. Najua ni mengi amekukosea, lakini wewe ni Mungu uliyeahidi huruma kwetu. Naomba umrehemu, mtakase kabisa. Nami sasa naenda kila kinyume na hiyo roho inayokuletea ushawishi, hiyo roho ya giza inayoleta hisia na ushawishi, toka kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo tamaa, nakataa hiyo taarifa ya giza, nakataa huo mfumo wa kipepo unaokushawishi, unaokusukuma ukosee, unaokusukuma mkosee Mungu. Toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya tamaa, ewe roho ya giza, chomoka, toka kwa jina la Yesu. Na ipige hiyo madhabahu ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Iwe ni roho ya kurithi, iwe roho ya kutupiwa, ikuachie. Roho ya tamaa ya dhambi, toeka, toeka. Hiyo kiu na ikataa ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Toka iwe kiu, toka iwe kiu. Majira haya nakataa mtu huyu asianguke tena, asitende tena hilo. Nakemea hiyo roho, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Popote ulipomkamata, ninakataa hiyo taarifa ya giza, hiyo taarifa ya kipepo, hiyo taarifa ya dhambi, na ikemea ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma na ikataa ndani yako, toka we shetani, mwachie mtu huyu. Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami napinga hiyo roho ya giza, napinga hiyo tamaa, napinga hiyo roho ya giza, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Ewe tamaa ondoka, ewe tamaa ondoka, ewe vazi la tamaa, ewe vazi la tamaa, ewe vazi la tamaa mbaya, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Natamka uzima wa kiroho, natamka wepesi wa maisha yako, nakemea hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe wepesi wa kuishinda hiyo dhambi, ya kuishinda hiyo tamaa. Nakemea tamaa ya pombe, tamaa ya bangi, tamaa ya sigara, tamaa ya uzinifu, na ikataa ndani yako, ikuachie kama ni ya kurithi, ikuachie kama ni ya kutupiwa, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si wa hivyo, wewe ni mtu mzuri, wewe umekusudiwa na Mungu kwa mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea kama mnadhiri wa Bwana na kutamkia baraka na ulinzi wa kimungu katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya na ujumbe huu. Unatamani uendelee kupata mfululizo wa maombi na jumbe ninazotoa kila siku, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini huko utakutana na Mungu kwa kiwango kikubwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.